Dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ameweza kuacha watu midomo wazi na baadhi ya watu wengine wamekuwa kama wamebaki na butwaa katika hili ambalo ameweza kulifunguka. Esma amezungumza nini? Kabla sija kusogeza kwenye update hiyo, nikukumbushe tu huu ni wakati na wasaa muhimu wa wewe kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii pale tu utakapomaliza kuitazama. Sasa kuna mengi ambayo yanajadiliwa na wengi wamekuwa wakifikiria kwa utofauti. Kila mmoja amekuwa akiliwazia hili ambalo limeweza kutajwa na Esma kuwa ni jambo fulani hivi ambalo huenda ni kama dongo ambalo ameweza kulitumia kwa njia ya indirect ili liweze kumfikia bidada Zuchu. Bwana basi Esma kupitia Instagram page yake ameweza kuandika kwamba miongoni mwa wanawake ambao Diamond Platnumz kaka yake ambao angetakiwa abaki nao ama ikiwezekana wafunge ndoa basi ni Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa ni mwanamke mrembo sana, ni mwanamke ambaye hana skendo chafu nyingi kama vile ambavyo wengine wamekuwa nazo. Lakini hata hivyo pia Hamisa ana biashara kubwa na tayari ameshajiwekea misingi ya kufanya biashara ya kujiweza, tofauti na wanawake wengine ambao kaka yake amewahi kudate nao. Hajazungumza hivi kwa kusema kwamba wengine wote walikuwa ni wabaya ama yeye hawapendi wala kaka yake hawamfai, isipokuwa ameyazungumza haya kwa sababu yeye binafsi ameshaishi nao na ameshakuwa kwenye maisha yao na ukaribu nao, anaelewa yupi anamfaa brother yake, lakini yupi pia amfai. Yote kwa yote ameweza kuzungumza kwamba yeye mpaka leo bado anawasiliana vizuri sana na Esma kwa sababu Esma pamoja na Hamisa Mobetto hawa ni wafanya biashara wote, biashara zao zinarandana, ni biashara za masuala mazima ya mavazi. So masuala ya kuweza kuwasiliana, kuongea, kuwekana sawa na mambo mengine kama hayo huwaga sio mchongo mkubwa sana kwa upande wao. So hayo ndio ambayo yamejiri siku ya leo huko online. Kila mmoja amekuwa na mawazo yake kichwani. Nawe pia unaweza ukadondosha maoni yako, lakini pia comment na bila kusahau kushare pamoja na kulike video hii.